Unaambiwa mwamba Mudathir Yahya, ile simu yake ina ujumbe mkubwa sana akiwa anapiga baada ya kufunga bao kutokana na mabosi wa zamani kumzimia simu, na hata walipoahidi kwamba watampigia hawakuweza kufanya hivyo mpaka alipoibukia ndani ya kikosi cha Yanga akiwa ni mchezaji huru. Ipo wazi kwamba Mudathir Yahya alicheza kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Azam FC kabla ya kuachwa mazima na kuwa mchezaji huru, ambapo alikuwa anatajwa kuibuka ndani ya kikosi cha Simba. Ghafla wananchi Yanga wakampa dili akiwa ni mchezaji huru. Inaelezwa kuwa alipokuwa ndani ya Azam FC wakati mkataba wake umegota mwisho, aliwaomba mabosi wake wamuongezee mkataba mwingine pamoja na mshahara, jambo ambalo halikuweza kufanyiwa kazi na mabosi wa Azam FC. Walipomuita mezani, ilielezwa kwamba aliomba akapewa ushauri kwanza ili arudi kusaini, kisha hakuweza kurudi ndani ya kikosi cha Azam FC akawa mchezaji huru. Na pia taarifa zinasema kwamba mabosi wa Azam FC waliahidi kumpigia simu lakini hawakufanya hivyo, kama ambavyo ilikuwa kwa mabosi wa Simba ambao nao waliahidi kumpigia simu lakini nao hawakufanya hivyo. Kwa sasa muda gari limewaka, huku kila akifunga bao amekuwa akionyesha staili ya kushangilia kwa kuonekana kama anapiga simu vile. Alifunga mabao ya jioni dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, dhidi ya Mashujaa, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, ambapo alionekana kama anapiga simu. Na pia kuna mchezo dhidi ya KMC uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro, alionekana akipiga simu baada ya kufunga mabao mawili kwenye mchezo huo.